Okay, karibu tena katika tutorial zetu za graphics kwa Kiswahili. Mimi ni Paw Graphix. Niko hapa kukufundisha hatua kwa hatua mpaka uelewe vizuri kuhusu programu hizi za Adobe kwa ajili ya kudesign na kutengeneza matangazo. Sasa hapa tunapokwenda kuangalia kipengele cha pili kinaitwa open katika hizi list zetu. Hii kipengele cha pili kinaitwa open ni kwa ajili ya kufungua project ambazo tayari unazo au kitu kuweka kama picha au format zozote ambazo ziko nje ya programu yako ya Adobe. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kwanza ku open, unaweza ku open then itakupeleka kwenye access menu, itafunguka ya kupeleka kwenye access ya kwenye kompyuta yako kwenye mafolda mbalimbali. Kwa hiyo utachagua sasa folder gani utumie kuingiza design yako. Yaani sehemu ambayo uliweka design yako ndio utakapoenda moja kwa moja kuichukua na kuiweka, au sehemu ambayo umeweka picha na kadhalika. Kwa hiyo mimi nitaenda kujaribu kukuonyesha jinsi ya kuweka kwanza project ya Adobe Photoshop. Tutakwenda kuona baadaye jinsi ya kuisave kazi yako kwa namna mbalimbali, aidha kwa namna ya picha au kwa namna ya kufunguka baadaye kwenye program ili uweze kuendelea nayo. Kwa hiyo hii naenda kuichukua hapa, tayari nilishaisave kama mfumo ambao unaitwa .psd. PSD maana yake ni Photoshop Design, ndio kifupi chake. Kwa hiyo hii inakwenda kufunguka kwenye program ya Adobe Photoshop. Kwa hiyo sasa mimi naenda kwenye, niliweka desktop, unatakiwa ukumbuke ulipoiweka. Nikaenda kwenye, mimi niliweka kwenye okay, desktop stuffs, alafu kuna hii hapa kwa mfano tarehe 5 mwezi wa 11. Okay, hii ukiangalia huku ina ki icon cha Adobe Photoshop, maana yake imeandikwa PS means Photoshop. Kwa hiyo ukiwekea kasa inakwambia ni Adobe Photoshop image 21 hiyo hiyo. Kwa hiyo nafungua na double click inafunguka. Yeah, so itakuuliza some layers might need to be updated. Okay, kama unataka kuupdate layers na nini, then utabonyeza update. Kama hautahitaji kuonyesha hiki kiboksi tena, utabonyeza hapa don't show again, then uta update. Sasa design yangu imefunguka, ndo kama unavyoiona mahali hapa, na inaonyesha kwamba ina mistari mistari. Hii mistari pia tutakwenda kuizungumzia, ni kwa ajili ya kukuwezesha wewe kudesign kitu kikae kwenye mpangilio ulionyooka ili visipishane pishane. Sasa hiyo nimekuonyesha namna ya kwanza. Kwa pale pale tunafunga, no, nakuonyesha tena open na kuja upande wa desktop, upande wa desktop hapo. Nikishafika upande wa desktop na kwenda kutafuta tena design ile ile ambayo niliichukua, naenda kuitafuta, ambapo naingia hapa desktop stuffs, naitafuta tena hii hapa, naibonyeza mara moja. Nikishaibonyeza mara moja inakuja hapa jina lake. Sasa ikishakuja jina lake nakuja kwenye hii button ya open. Maana mimi pale mara ya kwanza ni double click hapa. Kwa hiyo njia nyingine sio kusema kuna namna tu ya double click, hapana, unaweza kubonyeza open. Kwa hiyo uki open inafunguka tena the same design, lakini ni namna moja tu ya ufunguaji ni yeah. So ikishafunguka kama hivi ndio kama pale mwanzo ilivyofunguka. Kisha tunarudi tena nyuma kwa ajili ya kutafuta sasa kitu kingine. Tuko pale pale bado kwenye hii open. Sasa kwenye hii open, uki open tunaweza kutafuta picha labda. Ngoja tutafute picha hapa hapa. Kuna picha hii hapa JPG, na click mara moja na bonyeza open. Umeona? Open. Picha imefunguka pia hiyo hapo. Kwa hiyo hivi vyote vinafunguka kwa kutumia ile open. Yaani unaweza kufungua picha au ukafungua nini na nini. Hii open ndo kazi yake jamani. Hii home tulisema kwamba ukiibonyeza ndo hapa ilipo, ndo maana ina kivuli. Lakini hii learn, kama utahitaji ku learn zaidi au ukiwa online utaibonyeza hii.
Itakuletea hapa tutorial mbalimbali, kujua layers, kujua application, kujua selection, how to add image. Kuna tutorial nyingi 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 wamekurahisishia huku, unaweza kuzifuatilia. Alafu ukija hapa your files, kama kuna mafiles yako hapa, mimi sipo kwenye internet, unaona ananiambia you are disconnected, kwa hiyo haitonionyesha. Kama kuna mtu alishare na wewe designs pia, hizi zote zinahusika na mambo ya online, na kama ulidelete itakuletea hapa mafaili ambayo umedelete permanent, mafaili ambayo umedelete, lakini mafaili yako yatafutika permanently baada ya siku 30. Yaani ukishayafuta kwa mara ya kwanza, kwa mfano umefuta leo, itakaa kipindi cha mwezi mmoja ndo yatafutika kabisa, utashindwa kuya access. Lakini kama umeyafuta ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, unaweza baadaye kuja kuyarudisha kwa kuyakuta hapa. Umeona? Ya, hivyo ndo inavyokuwa. Basi moja kwa moja nakwenda kuelezea kiufupi hizo button, hizi linki za hapa juu, ili tuweze kuingia ndani na tuone jinsi programu yetu inavyofanya kazi. Hapa kushoto kuna kitu kinaitwa file, maneno imeandikwa file. Unabonyeza, ukibonyeza ni orodha ya vitu vingi sana, na hii edit pia ni orodha ya vitu vingi. Alafu pia kuna image, kuna layer. Sasa hii file ninashughulika na mambo ya files peke yake, kama kufungua new project, ku open file, ku browse, kwenye ku open as, ku open as smart object na vitu vingine. Hivi vyote tutakuwa tunaviona wakati tunafanya designing. Hapa ku open recent maana yake ku open files ambazo kazi ambazo umezifanya hivi karibuni au umezifungua hivi karibuni kwenye program na unaziona hizi. Kwa hiyo ukikliki zitafunguka. Then image itashughulika na mambo ya picha, masuala yote ya picha yanashughulikiwa hapo. Layers, layers zako pia setting, baadhi ya settings za layers ziko hapa, lakini nyingine ziko ndani, tutakwenda kuona. Type, hapa type kuna types mbalimbali hapa, panel, character panel, paragraph panel pia tutaziona huko ndani. More practically tutaziona, maana hapa nazungumzia tu juu juu. Select ni kwa ajili ya mambo ya selection pia tutaona humo ndani. Filter, mambo ya kufilter, kuweka hizi effect na nini pia tunawekaga hapa. Kwa hiyo tutaona huko ndani pia. 3D kama unataka kutengeneza 3D, kama unaonaga zile headings za 3D na nini tutaona pia, kwa sababu ni hii program jamani, ni mafunzo ya muda kidogo, kwa hiyo tutakuwa tunaenda taratibu taratibu, tutaona kimoja baada ya kingine. View, proof for setup, custom. Yaani hivi vyote nikisema nikuelezee kwa kukwambia kwa maneno unaweza usinielewe, kwa hiyo itabidi nivifanye practically ili uelewe. Kwa hiyo hivi vyote plugins, Windows, hizi ni mambo ya setting, kuongeza vitu kwenye panels za program na nini na nini. Usikaze kichwa sana hapa kwa sababu naona kabisa kuna vitu unaweza usivielewe hapa, lakini nakuhakikishia tukiingia humu ndani tukianza utaelewa vizuri. Bas, kwa kusema hivyo naweza kuja sasa hapa tukatengeneza program yetu, tukaanza kuifanyia kazi program yetu. Okay, so now tutaenda kuangalia sasa kwa ndani jinsi inavyofanya kazi program yetu ya Adobe. Tutabonyeza new file, tapop hapo hapo, tutaangalia zile recent kama nilivyoonyesha katika somo lililopita, then tutakwenda kuendelea tu mbele. Ngoja nichague tu normal design, normal measures za design. Kwa mfano ni hiyo hapo, kwa hiyo hapo, then niandike testing. Okay, and then vingine naacha hivyo hivyo, then na create. Okay, imekuja na word artboard, so I don't need artboard. Kwa hiyo tafungua tena file, natoa artboard. Hapa mbele nilishapazungumzia pote kwenye video ya kwanza. Kwa hiyo kama hujatazama video ya kwanza, tafadhali nenda kwanza katazame video ya kwanza, then uje utazame hii, ndio utaweza kuelewa kidogo vizuri. Kwa hiyo tuna create. Ya, sasa hapa ndo uwanja wangu wa kufanyia design. Kwa hiyo first of all, kitu cha kwanza kabisa program kabla hujaanza kudesign, unakuja hapa Inakuwa imefunguka kama hivi. Hii ndio view yangu, kuna views huku juu, kuna zile option nilizosema, huku kushoto kuna tools na huku kulia kuna tools. Lakini kitu ambacho ningependa tuanze nacho kabisa hapa ni upande wa huku na huku, ambazo hizi ni tools tunazotumia kudesign. Sasa kabla hatujatumia hizi tools kuonyesha zinavyofanya kazi, lazima ujue kuna miundo mbalimbali ya tools kutokana na mazingira mbalimbali ya ufanyaji kazi. Kwa mfano hapa juu kwenye hichi kialama ambacho kikiwekea kasa kinakwambia choose workspace. Workspace maanake choose sehemu ya kufanyia kazi. Maanake sehemu za kufanyia kazi ziko nyingi. Kuna sehemu kwa ajili ya kuchora, sehemu kwa ajili ya kudesign posters na nini. Kwa hiyo ukibonyeza hapa inakuletea kuna essential, kuna 3D, kuna graphics and web, kuna motion, kuna painting, kuna photography, kuna reset essential, new workspace, delete workspace. Okay, hii essential ndio hii ninayotumia mimi ya kawaida. Alafu kuna hii 3D itakuletea views ya 3D. Photoshop 3D feature are being discontinued. Many 3D features are not working properly. Click the learn more. Yeah. Inaniambia some 3D features hazifanyi kazi vizuri. Okay. So sijajua kwa nini, lakini hii hapa ndo features kwa ajili ya 3D. Kuna vitu vitu hapa 3D layers zake, channel 3D yenyewe iko hapa na nini na nini. Kwa kama unataka kushughulika na mambo ya 3D ndo hapo. Umeona? Ehe, ndo vitu kama hivyo. Haya. Ukija okay. 3D layers. 3D. Okay, ukishamaliza hapo unakuja kwenye window, workspace. You can see hapa workspace hii ime fade kwamba haibonyezeki tena. Kwa hiyo cha kufanya unakuja kwenye Windows. Japo sikutaka kuizungumzia hii sasa hivi lakini imenibidi. Unaenda kwenye workspace, utachagua tena workspace nyingine, graphics and web. You can see graphics and web nayo inakuja na muonekano wake. Lakini umegundua kwamba hizi za huku, tools za huku zipo common kwenye designs, kwenye workspace nyingi. Kwa hiyo utachagua workspace unayopenda. Kuna ya motion pia. You see ya motion inakuja na kama videos, inaweza kuedit video hapo, kuna timeline ya video na nini. Kwa hiyo hizo ni workspace, zote ni workspace. Alafu kuna workspace nyingine ni kwa ajili ya painting, kwa ajili ya wachoraji sasa, marangi rangi, grayscale na nini, brushes, kila kitu kinakuwepo hapo kwa ajili ya wale wanaochora. Lakini pia kuna workspace ya photography kwa ajili ya mambo ya picha, kwa adjust preset na nini, watu wa picha picha sasa, watu wa kamera hapo wananielewa vizuri. Kuna vitu vyao hapa vya kutosha. Alafu kuna workspace ya okay, kuna ku reset photography, unaweza ku reset ikarudi kwenye, kama ushachezea chezea settings alafu ukawa hujui, una reset, kwa hiyo unarudi kwenye ile setting yake ya mwanzo kabisa. New workspace, unaweza kutengeneza workspace yako ukai customize au ukadelete workspace ambao hutaki iwepo pia. Lakini kuna keyboard in shortcut menus, unaweza kaedit na nini na nini. Hii tutazungumzia kwenye kipengele chake kama nilivyosema. Kwa hiyo mimi natumia essential default ambayo ni hii hapa. So hii ndio sehemu tutakayokuwa tunatumia kwa ajili ya kudesign. Sasa tuanze na tool ya kwanza. Tool ya kwanza kabisa ipo upande wetu wa kushoto wa screen ambayo ni hii hapa. Kwanza kama ukiweka kasa tu hivi inakwambia kabisa inaitwa move tool. Yeah, move tool. Lakini ukiangalia vizuri hii tool ina kama kamshale kidogo hapa kulia. Kuna tools hazina kama hii haina, lakini nyingine nyingi zinayo. Ukiona hiki kimshale inamaanisha kwamba kwenye hiyo tool ndani yake kuna tool nyingine. Ni kwamba tu space imekuwa ndogo hapa, kwa hiyo imebidi wazibananishe zikae zile ambazo zinafanya kitu kimoja au kitu kinachoendana vinakaa kwenye group moja ili ziweze kuwa accessed kwa urahisi, yani kupatikana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo sasa hii ya kwanza ukiibonyeza inakuwa inaonekana muundo huu hapa, ukileta hapo kwenye artboard ni kamshale alafu ina kama kamsalaba fulani hivi. Hii ni kazi yake ni kumove vitu, kuselect select na kumove. Kuselect select na kumove. Kwa kuwa hapa hamna kitu, imebaki tu background, ndio maana ukiselect inakuletea hivyo vitu. So kabla ya kudesign kwanza unatakiwa ujue kabisa kwamba Layers ni muhimu katika design yako. Layers unatakiwa uwe umeziandaa kabisa. Kwa mfano mimi hapa icon yangu ya layer ni hii hapa. Kama utakuwa hujaiona hapa, it means vile vile unakuja kwenye Windows, utatafuta hapa layers hii hapa, au F7, unaweza kubonyeza F7 ikaja, au ukaiselect kama haitakuwepo. So ukibonyeza ndo inakuletea ndo hii hapa. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ndo background yetu. Kwa hiyo nikibonyeza hii background ndo hii hapa. Kwa hiyo kabla sijaifanyia chochote inakuwa imelokiwa. Na kama imelokiwa, sio kwamba hatuwezi kuifungua, tunaweza. Tunabonyeza tu kikufuli mara moja inakuwa imetoka, na unaweza kuizima. Maana hizi layer tutakuwa tunashughulika nazo, tunaweza kuzizima na kuziwasha, kupandisha layer moja juu ya nyingine, kuzicombine layer kwa pamoja, tutakuwa tunazicheza cheza nazo, tutaona huko mbele. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kwamba naweza tena kuirudisha, lakini pia naweza kuifunga tena kutumia kikufuli hapa, ikarudi katika hali yake ya kawaida kama nilivyoikuta, na nikairename hapa, nikaandika vile vile nilivyokuta kama ni background. Kwa hiyo kuirename una double click haya maneno, unabonyeza mara mbili kwa kutumia left click kwenye mouse yako. Yaani kwenye mouse yako kuna batani mbili. Kuna batani ya kushoto na ya kulia. Ile batani ya upande wako wa kushoto unaibonyeza mara mbili ukiwa umelishikilia hilo neno, alafu then utaandika unachokitaka. Ukimaliza kuandika unachokitaka itakuwa kwenye mfumo huo. Kwa hiyo utabonyeza tu hapa pembeni hapa, utabonyeza mara moja, itakuwa imejisave the way umeandika. Sawa? Sasa baada ya hapo tunarudi kwenye ile tool yetu. Hii sasa ndio nimesema kuselect. Lakini hii tool ukitaka upate tool ambayo iko pamoja nayo, kwa sababu ina hiki kimstari hapa, hiki kimshale, utabonyeza hiyo left click kwenye mouse yako, utaihold afu utaachia. Ukiachia itaonyesha tools nyingine zilizopo hapo, ambapo kuna hii tools inaitwa artboard tool. Sasa hii tool ya artboard tool ukiibonyeza, hii ndio inatumika. Si umeona tulizungumzia mambo ya artboard pale mwanzo eh? Sasa hii inatumika ku create artboards. Sasa kwa sisi hapa artboard hatukuselect kwa sasa hivi, kwa hiyo we won't have it until we do this. Ya, kwa hiyo sasa sisi tukitaka tupate artboard, tutaselect hivyo, alafu hapa juu kutakuwa kuna hiki kialama hiki kimeandikwa add new artboard, utakibonyeza. Ukikibonyeza utakuja sasa utachora hapo, utabonyeza tu mara moja inakuja artboard unayotaka. Kama unataka uikuze utaidrag kwenye pembeni huku kwenye hivi vincha ncha hivi ili iwe sawa na hii nyingine. Unaweza ukai modify the way unataka. Umeona hivi whatever. Na baada ya hapo sasa utakuwa unaendelea sasa kubonyeza labda jumlisha, inakuja nyingine juu chini wapi na wapi na kadhalika. Umeona? Ukimaliza, ukitaka kuiselect artboard kwa kuisogeza, huwezi kuisogeza tu kwa hii. Ukitaka kusogeza hivi unaona unashindwa mpaka ubadilishe hapa. Kama ilikuwa hapa, uta hold alafu utarudi tena kwenye move tool. Alafu move tool ndio utashikilia artboard yako. Umeona? Utaweza kudeal nayo hiyo. Unaweza kuchukua ukasogeza hapa hivi ukabananisha, umeona? Au ukataka labda iachane kidogo kama hii nyingine hivyo. Sasa na wakati unaachanisha hivi unaweza kuona upatii vizuri. Kwa hiyo ili upatie vizuri unatakiwa uzoom. Sawa. Mimi kwenye PC yangu na zoom kwa kutumia vidole viwili kwenye mouse, na viweka vidole viwili alafu nafanya kama naitanua hivi kidogo, navitanua hivi vidole. Lakini wewe sasa kwa kuwa una kama mouse yako itakuwa haifanyi hivyo, kuna hii alama hapa chini ya lenzi utaibonyeza. Ukishaibonyeza inakupa option mbili. Ukiangalia hapa hiyo lenzi katikati ina kialama cha kujumlisha. Sasa kialama cha kujumlisha kinamaanisha uzoom in. Zoom in maana yake unaivuta hivi kwa kubwa. Alafu ukitaka kuirudisha unakuja hapa juu hapa unakuwa na nini? Na zoom out. Kwa hiyo utaibonyeza inakuwa kialama cha kutoa, utarudisha kwa kuclick, kwa ku left click tena. Umeona? Kwa hiyo kila tu unaochagua huku juu inakuwa ina option zake kwa upande wa hapa. Nikiselect unaona options zinabadilika, nikiselect hii options zinabadilika, hii kila moja inakuwa na options zake kulingana na kazi inayofanya. Kwa sasa mimi nitachukua hiyo tool ya kuzoom, nitahakikisha hapa nikiendelea kuzoom hapa kwa sababu ni kutoa itakuwa inarudisha nyuma. Kwa hiyo nachukua kujumlisha ambayo ni zoom in na zoom in niweze Kuzipanga vizuri. The more una zoom in, the more unakuwa una uwezo wa kuedit kitu chako kwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nitachukua tena, nitarudisha selection ya kwanza, tuwe makini. Sasa hapa nitaanza kupangilia vizuri kabisa. Umeona? Nitaanza kupangilia vizuri. Nikiona tena bado nachukua tena zoom na zoom tena. Umeona? Nachukua tena hii, naangalia. Haya. Naangalia hapa. Okay, nachukua hii hapa. Leo naleta kidogo hapa. Umeona? Japo sijaweka sawa iliyonyooka sana, sijakachukua muda, lakini takiwa uendelee kuzoom, uendelee kupangilia vizuri. Sasa hizi artboard zinakuwa zina majina. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu nikuonyeshe hizo tools zinavyofanya kazi na nini. Na artboard kama nilivyokuambia unaweza kuzirename kwa kuzibonyeza na kuja kwenye layer, lakini ukai double click hilo jina. Kwa mfano hii artboard na double click hapa kwa kutumia ile left click button niliyosema kwamba kwenye keyboard yako, kwenye hiyo mouse unayotumia, either unatumia mouse ya nje au mouse ya kwenye kompyuta, huwa mouse ina button mbili, ya kulia na ya kushoto. Hiyo ya kushoto ndo tunatumia kuselect vitu. Kwa hiyo ndo utabonyeza mara mbili hiyo button ya kushoto kwenye hayo maneno, utaandika unachokitaka, labda one. Ukimaliza unabonyeza pembeni, inakuwa imesave kitu unachokitaka. Kwa hiyo nataka nirudi mwanzo pale kabisa kwenye hii view yangu ya kwanza nikiachana hizi artboard mbili. Kwa hiyo nitabonyeza Control Z, Control Z, Control Z, Control Z mpaka itakaporudi pale mwanzo hapo. Nibonyeza Control Z mpaka imerudi. Alafu tunaendelea na tool namba 2. Tool namba 2 inaitwa regular marquee tool. Na yenyewe ina kimshale ukihold ina nyingine kama 4 hivi. Regular marquee tool hii inatumika katika kuselect, lakini selection ya rectangular. Umeona? Una select shape ya rectangle. Kwa mfano una select kitu lakini kwenye shape ya rectangle kama hivyo, afu utaamua uweke nini rangi labda, fill color, you see, labda hii hapa. Okay, then content color. Okay. Okay, layer imefungwa. So unahakikisha layer iko open. So unaifungua, then ndio unaweza ku add color sasa, maana ilikuwa imefungwa. Okay. So hapo tume add color kwenye selection ya nini, ya rectangular, lakini unaweza kuideselect pia ukimaliza. Kwa hiyo inakuwa hiyo sehemu kwenye hiyo background ndio imekuwa selected na imepakwa rangi. Kwa hiyo ukiendelea kuhold ukachagua ya pili, ya pili ni ya duara. Ukichora duara, duara lina option tricky moja hivi. Ukichora duara hivi kawaida unakuwa huwezi kupatia duara likiwa limekaa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukajitahidi lakini ukapindisha. Ukiachia ina select ndio, lakini inaweza lisiwe perfect round. Kwa hiyo Control Z, alafu utabonyeza shift kwenye keyboard yako, utashikilia shift, alafu utabonyeza left click kwenye mouse, alafu utaisogeza mouse kwenda chini au kulia au kushoto au juu au chini, lakini the way unavyosogeza ndo inakuletea perfect round cycle. You can see haipindipindi kwa sababu nimeshikilia shift key kwenye keyboard. Umeona? Alafu unaachia. Ukiachia unaweza kuchukua selection alafu ukaja ukaselect hiyo sehemu ukaikata. Umeona? Hapa ilikuwa imezidi huku kidogo huku. Umeona hapa ndio maana imetoka kwa mtindo huu. Kwa hiyo unaweza kuwa umekata hiko kipande ukakidelete. Umeona? Kwa hiyo hii ni kazi yake ni kuselect tu. Kwa hiyo ni selections za aina tofauti tofauti. Hii ni ya box, hii ni ya duara, hii ni ya single row. Kwa mfano hii ni hivi. Umeona? Hivyo. Alafu ukichukua selection deselect. Okay, ngoja nataka nikuonyeshe kwa nini inakata. Ukichukua labda hii rectangle, ukichora, ukishachora, ukichukua hii selection, ukiileta hapa inakuletea kialama cha mkasi.
Ikiwa na maana kwamba unaweza kucut ukamove nayo ukawa umekata tobo, alafu ukadelete. Kwenye keyboard yako kuna sehemu imeandikwa delete, kwa delete. Kwa hiyo ukawa umeikata kama hivyo. So ni katika kuonyesha tu hizi tools, lakini katika kufanya kazi ukiwa tuna design tutakuwa tunazitumia in a professional way. Hapa nakuonyesha tu the way zinavyofanya kazi randomly randomly, ili ujue hii inafanya nini na hii inafanya nini. Kwa hiyo nitabonyeza control Z, control Z, control Z, control Z, control Z mpaka irudi kawaida kabisa pale mwanzo hapo. Then nitakuja tool ya tatu inaitwa nini? Lasso tool. Lasso tool kazi yake ni kuselect. Kazi yake ni kuselect. So lasso tool, na ngoja nichukue picha, ni insert picha humu. Aha, let's find a picture here. Picha, okay. Hiyo haitofaa. Let's say hii green guy tuichukue, tunai drag. Hii ni namna nyingine ya kuweka picha kwenye Photoshop program, ni kwa kuichukua na kuidrag, unakuja nayo mpaka kwenye hii application, unaingia nayo mpaka ndani. Kama unataka kuidrop hapa hapa, unaidrop. Kama unataka kuidrop kwenye new artboard, utabonyeza, utaiweka kwa huku juu, ila mimi nataka iingie kwanza hapa, utaiweka hapa. Kiweka hapa itaingia hapa, umeona? Na hii inaingia kwa mfumo wa layers. As you can see, huku layer moja imeongezeka, lakini kabla hujaimali picha, kabla hujaiweka inakuuliza kwanza unataka vipimo vya size gani kabla ya kubonyeza tick. Kubonyeza tick maana yake ndio umependezwa na hiyo size. So mimi nataka ibaki hivi hivi, naweka tick. Au kama utopenda itabidi uadjust huku. Naweka tick. Ukiweka tick inakaa hapo, inajisave, inakaa. Kwa hiyo inakuwa ipo layer ya juu ya background. Kwa hiyo nikiamua nikiishusha chini hivi inakuwa haionekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii nyeupe inakaa juu ya huyu mtu. Nikizima hii kufuli hapa, nikiifungua afu nikizima hiki kijicho, it means layer background inakuwa haionekani sasa, na inabaki inaonekana tu huyu mtu. Kwa hiyo hii layer kwanza sitaihitaji tena, naibonyeza, na drag, nashuka nayo, na hold hiyo left click ya kwenye mouse yangu, mouse, na afu nashusha, nashusha, nashusha mpaka kwenye hili dustbin hapa chini, naweka juu ya dustbin afu naachia, itakuwa nimeshafuta. Ya, baada ya hapo sasa nakuja sasa kwenye hii lasso tool. Hii lasso tool kazi yake ni nini? Kazi yake ni kwa ajili ya kuselect. Kama ukiwekea kasa hapa itakwambia selection ya nini? Ya free hand. Sasa hii ina select kwa kuchora freely, yani selection yake ni kwa kuchora mwenyewe. Kwa hiyo utachukua mouse yako utatumia left click. Kwa hiyo naweza nikamselect labda miwani kwa kubonyeza left click afu napitisha nachora hivi kwa mikono, yani kama unachora na penseli tu. Kwa hiyo nataka ni select hii miwani. Umeona, unaweza kaenda nayo hivi, ukaenda nayo. Unachora kwa mkono kabisa hivyo. Kwa hiyo una left click uiachii kwenye mouse, unaihold alafu unakuwa unasogeza mouse yako. Kwa hiyo mimi sasa nimebonyeza left click alafu nasogeza tu kidole kwenye hii pad ya mouse, maana mimi natumia mouse ya moja kwa moja kwenye laptop yangu. Kwa hiyo una select hivi mpaka pale nilipoanzia pale, nakuja nakutanisha hivi. Nikikutanisha naachia. Umeona? Nikiachia nayo inakuwa imenionyesha kwamba nimeselect miwani. So nikitaka kuisogeza, wakati nikitoa mouse pembeni inakuwa hivi na kama kikamba, nikiweka hapa kwenye miwani inakuwa ina kama kibox. Sasa nikiselect hii miwani hivi, nikiisogeza inakuwa imetoka tu ile view ambayo nimechora. Lakini control Z nikiwa hivi, nikitaka ni move na hii kichote, nabonyeza ile move tool, alafu nakuja na select na move na mtu wote na picha yake yote na hiyo nini selection yake. Control Z. Haya, nikija kutaka kutoa naweza kubonyeza hapa deselect, au nikaja huku kwenye ile select option nikwambia nashughulika na mambo ya selection, nika deselect. Deselect maana yake na unselect nilicho select. Pap, narudisha picha kwenye hali yake ya kawaida. Umeona eh? Haya, pia hizo selection sasa zote Ziko tatu. Kuna hii polygonal lasso tool. Nayo ukibonyeza, ukiweka tu cursor tu hapa pia inakwambia, maana yake inaweka selection by connecting straight lines. Sasa hii ni kwa ajili ya straight lines. Hiyo ilikuwa ni freehand, hii una select hivi straight lines. Sasa kwa mfano mtu kama huwezi kumselect straight line kwa sababu ana mipindo mipindo mengi. Umeona? Inakuwa kama hivyo. It is the same thing. Alafu ukija kwenye magnetic pia ukiwekea hivi magnetic yenyewe inasema kwamba magnetic ina slap edges, yani inakuwa unachora, lakini kwa mfano ngoja nikuonyeshe, unachora hivi, yani unakuwa unachora freehand lakini inakuwekea pointi za kuadjust. Kwa mfano hapo unamchora kama unavyokuwa unatumia pen tool kumselect mtu ile, kwa wale wanaopenda kutumia pen tools wale katika kuselect. Lakini sasa hivi hiyo mambo ya pen tool haipo sana, wanatumia wachache sana. Umeona? Kwa hiyo wewe unapeleka tu freely kabisa, huna haja ya kuselect, una move tu mouse. Ukisha select mara moja una move tu mouse, una move tu mouse mpaka pale mwanzo, utaselect mara ya pili, utakuwa umeselect mtu sehemu uliyotaka kuselect. Umeona? Yeah, so na deselect tena. Haya, hizo tatu nimeshazizungumzia. Narudisha lasso tool ambayo ndo default ipo. Hapa chini kuna kitu kinaitwa quick selection tool. Makes a selection by finding and following the edges in an image. So hii ni quick selection, maana yake nikiibonyeza inafuatiza edges. Kwa mfano hapa sasa, ukubwa wa hii kiduara naweza kuongeza kwa kutumia hizi alama. Hizi alama hii hapa ni kwa ajili ya kuongeza, ziko kwenye kibodi yako. Hii hapa ni kwa ajili ya kupunguza. Kwa hiyo utakapokuwa unabonyeza hii unapunguza, hii unaongeza. Okay, unaweka size ambayo unataka, then utaanza kugusa. Ukigusa umeona imeselect mpaka hapo, lakini imemfuatisha mtu alipoishia. Ukibonyeza hivyo hivyo. Kwa hiyo utaangalia ipi ni rahisi kwako. Ukibonyeza hivi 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 inamfuatisha tu, umeona? Kwa hiyo inakuwa iko hivyo. Alafu una deselect. Haya, hiyo ilikuwa ni kuselect. Kwa mfano nimeselect hivi. Alafu naona nataka ni kwa mfano nimeselect hapa hivi. Nilikwambia kila tool ina option zake. Nimeselect, nataka ni deselect huku. Kwa kuwa hiki kidude kina alama ya jumlisha katikati, kitakuwa kinaniongezea tu kuselect. Kwa hiyo mimi nataka ni deselect. Kwa hiyo nitaenda hapa juu kwenye option zake, nitabonyeza hiki chenye alama ya kutoa, alafu kitakuja na alama ya kutoa, then nitakuwa nafuta kule niliko select tayari kule, napunguza, yani nataka labda ni select tu mwisho shingo hapa. Umeona? Kwa hiyo ndio inapofanya kazi. Umeona? Yeah, pia kuna option yake. Kwa mfano ukibonyeza hiki cha kujumlisha, badala ya kwanza kuselect select kila moja kila sehemu itanichukua muda, mimi nabonyeza tu select subject. Maana yake hapa kuna option hizo, device quicker results, cloud detail results. Sasa natumia device quicker results. Select subject, nitabonyeza hii neno select subject pap mara moja, alafu mimi nitasubiria yenyewe itaselect mtu mzima kuliko mimi kuanza kuselect select ile kufuatiza fuatiza. Kwa hiyo nikibonyeza tu hivyo nasubiria, as you can see ina load hapo. Ina load, nitasubiria. Hiyo imesha select. Umeona inaniambia switching workspace for precise editing. Okay, got it. Haya, imesha niselectia mtu wote mpaka chini, umeona mpaka chini. Kwa kama kuna sehemu unaangalia pia, kama kuna sehemu zimebaki kama hapa, unamalizia mwenyewe tu hivyo, basi unakuwa umemaliza, lakini mtu anakuwa ameselektiwa vizuri kabisa. Ya basi hiyo tool pia ukihold ndani yake kuna tool nyingine, kuna magic wand, kuna object selection. Object yenyewe nayo ni kwa ajili ya zote ni selection, lakini zina tofauti yake kama hizo ya mwanzo. Kwa mfano hiyo object ukiweka cursor hapa, yenyewe itakwambia kabisa object selection ni kuselect, find and automatically select object. Kwa hiyo inatafuta object na ina select automatically. Kwa mfano unaona hapa nikipitisha inaonyesha object yangu ni hii hapa. Umeona? Kwa hiyo imesha selectiwa.
Kwa hiyo inafahamu kabisa. Kwa hiyo unaweza kuselect object, select and mask and everything. Okay, so okay. Kuna hii nyingine inaitwa Magic Wand Tool. Sasa hii yenyewe unabonyeza tu inafanya kazi. Kwa mfano kama hapa nabonyeza tu pap pap pap, yani unakuwa unabonyeza sehemu afu ina select hivyo. Kwa hiyo hiyo situmiagi sana. So baada ya hiyo pia kuna SD select hapa. Kuna hii inaitwa crop tool. Hii crop tool maana yake kazi yake ni kwa ajili ya kucrop, kwa ajili ya kucrop. Okay, so kuna hii tool nyingine hapa inaitwa crop tool. Hii crop tool ni kwa ajili ya kucrop. Ukibonyeza tu inakuonyesha namna ya kucrop design yako. Kwa mfano hapa naweza kucrop nikaifanya ikawa fupi tu, ikafit tu huyu mtu hapa. Yeah, ikafit tu huyu mtu, then nikaweka tiki hapa. Nikiweka tiki then ita crop code, nitabaki na size hii tu. Kwa hiyo nasubiria tu hapo dakika kadhaa, I mean sekunde kadhaa tu dakika. Then inakuwa hivyo. Kwa hiyo imekuwa imetupunguzia. Lakini kama bado unataka kucrop, labda ukibonyeza tena, kama unataka kucrop ibaki tu kama passport size, kichwa tu hivi, ni kudrag tu kwenye hizi angles, hii angle, hii angle, hii angle, angle zote hizi. Kwa hiyo unaweza ukaweka, then ukibonyeza tiki hapa juu, then ina crop inakuletea kiasi cha picha unachotaka. So na control Z, maybe nitakaa na hii size ndo nzuri. Lakini nayo ukihold, kuna perspective crop tool, nayo zote ni crop. Okay. Unabonyeza hapo then unaweza ukaicrop kwa okay. Then after that, humu ndani kuna nyingine, kuna slice tool, kuna slice select. Mimi nitaelezea sana sana tools ninazozitumia. Hizi tools nyingine sizitumii kwa kweli, kwa hiyo hii ninayotumia ni hii hapa. Alafu kuna hii inaitwa frame tool, pia situmii, lakini inatumika kutengeneza placeholder frame for images. Kuna hii eyedropper kwa ajili ya kutafuta rangi. Umeona hivi box viwili hapa chini inashughulika na rangi. Kwa hiyo nikibonyeza kwa mfano kwenye hii nguo ya sweta la huyu, hii rangi ya hii sweta ndio inaenda pale. Nikibonyeza rangi ya ngozi ndio inaenda pale. Nikibonyeza rangi ya jicho ndio inaenda pale, hivyo hivyo. Kwa shati pale hivyo. Kwa hiyo kwa ajili ya rangi. Nikihold kuna 3D, kuna ruler tool. Hapa sana sana naweza kutumia ruler tool. Ruler tool ukibonyeza tu hapa unaweza ukachora mstari, unaweza ukachora mstari hivyo kwa ajili ya kuchorea tu mstari. Alafu kuna note tool kuandika kimemo. Unaweza kuandika kimemori chako hapo alafu ukakiacha. Okay. Kimemo chako ikawa na kimemo. Delete note. Okay. Then kuna hii inaitwa patch tool. Okay, ngoja tuishie hapa kwanza kwa leo. Tuishie kwenye hii tool ya eyedropper. Tutaendelea tools zinazofuata katika tutorial ijayo. Asante kwa kutazama. Uwe na siku njema.